Mpira mrefu ameuanzisha, anapita naye Edgar William, lakini yuko pale Michael Ismail Pesa. Salem Kimbwa anafunika mkwaju wa penalty. Mwamuzi Kimbwa amechezewa ndivyo sivyo, wanapata penalty ya Fountain Gate. Amepambana Edgar William, mpira ukabaki kwa Michael Ismail na akaufikia Kihimbwa, lakini ikawa ni mchezo ambao alichezewa. Yes, Michael Ismail Pesa aliukosa mpira hapa, akamcheza Salum Ramadhani Kihimbwa na hakuwa na iana. Mwamuzi akasema hii nimeiona, umemnasa Kihimbwa. Mwamuzi anasema ilete sasa. Amos Charles Kadikilo. Kadikilo
Goli la kwanza linafungwa na mchezaji jezi nambari 3 mgongoni, Amos Charles Kadikilo.
anayepata faida ya kujua mipaka katika eneo hili ni yule mwenyeji wa mchezo Fountain Gate, mwenye kuelewa vizuri uwanja wa Kwaraa. Kinyonge sana Adam Omar Adam anasogea na mpira kwenye doti la kati ya uwanja, wanatangulizwa Jela Jela,
1, Tanzania Prisons 0.
anaruhusu bao Musa George Mbisa. Shughuli ngumu ilikuwa hapa, lakini wepesi akaufanya Amos Charles Kadikilo. Bao lake la kwanza msimu huu, mchango wa mabao matatu akiwa na assist mbili. Ni faida kubwa sana, analiinua benchi la Fountain Gate kwenye kilele cha furaha. Amos Charles Kadikilo.